Chini maisha ya kufaana, maisha ya kufaana. Sauda, sijajua wakati wa kitchen party uliambiwa nini? Nimefuatilia kitchen party za siku hizi, zinaandaa ndoa kuvunjika, zinafundisha mabinti ubabe, zinafundisha mabinti ukaidi. Sijajua wewe umefundishwa nini. Nilikuwa mahali fulani nikajilazimisha kuingia kitchen party nisikie kinachoendelea. Nikamkuta binti anaambiwa, usiende kama zoba zoba, wanaume wa siku hizi inabidi uwe ngangari. Uwe nini? Ngangari. Yaani kanafundishwa ukaidi, kanafundishwa kuachika, kanafundishwa kutengeneza fujo ili kapigwe. Sauda, usifanye hivyo. Kanuni ya mwanamke. Sauda, tafakari sana ni kwa nini Mungu amekupa sauti ya kike. Ni silaha. Silaha ya mwanamke ni sauti. Sauda, usiongee besi kwa mume wako. Mwanamume hasemeshwi kwa besi. Ukisema kwa besi mwanamume anachanganyikiwa, anajiuliza kwa nimeoa, nimeolewa. Mama unaongea besi afu unatamba. Sauda, jambo la pili, macho. Macho kuna ya kike na ya kiume. Macho kuna ya kike na nini? Ya kiume. Unajua kuna watu hawaelewi, wanadhania kwamba Samsoni ilikuwa ni rahisi tu kutoa siri zake zote. Hapana, Delila alitumia fursa ya macho yake na sauti akapata siri zote. Mwanamke hujui siri za mume wako. Mwanamke hujui hata password za kadi ya item ya mume wako. Umeshindwa kutumia macho na sauti. Wanakwambia hakunaga mkate
Mgumu mbele ya chai.
mbele ya nini? Ya chai. Mimi mzee Nyato nakwambia ukweli, hauna nguvu yoyote huyo mama akikuangalia akijipanga vizuri kutumia macho na sauti. Hakuna. Mwanamke Sauda hatelekezeki. Sauda, niangalie, mwanamke hatelekezeki. Ataanzaje kukutelekeza? Baba akirudi sauti nyororo, macho kama yamelala. Mwanamke unatoa macho tafikiri bodaboda imewasha fuli. Mwanamke, unajua lazima tuelezane kweli. Katika kufaana, mwanamke bakia kuwa mwanamke. Eti mwanamke anajisifu mimi ni kama mwanaume. Unajisifu kuwa kama mwanaume wewe? Hey, na yenyewe ni sifa hiyo. Itabidi balaa, mimi kama mwanaume. Hey, unajisifia matatizo. Unakuwaje kama mwanamume wakati una mwanamume nyumbani? Kwa hiyo mume wako shoga. Wewe mwanamke tulia, mwanamke unyenyekevu, mwanamke kudeka, mwanamke sikiza, mwanamke mwenye akili timamu anaishi muda mrefu kuliko mwanaume. Kwa nini wanawake wanaishi muda mrefu? Ni kwa sababu wao sio vichwa. Mwanamke, naongea na wewe ambaye ni mbabe nyumbani unajifanya unajua. Mwanamke kwa kawaida hata katoto kaumwe na dispensary nje ya mlango, mwanamke anapiga simu, baby, mtoto anaumwa, nimpeleke hospitali. Sasa wewe mtoto anaumwa, unapeleka hospitali. Katoto kametumiwa madripu, kamezidiwa, kako hapo, baba hajui. Kwa nini usife haraka? Hayo ni majukumu ya mwanaume. Kufikiri ni kazi ya kichwa. Kufikiri ni kazi ya nini? Wewe mpigie simu, baby, mtoto anaumwa sana, nifanyaje? Anakwambia mpeleke hospitali, unampeleka. Ukienda pale daktari yupo, daktari nimemkosa, ampeleke kule hospitali ya wapi ile pale chini. Barikiwa sana. Hospitali ya pale chini inaitwaje pale chini? Ifisi. Mama unaenda Ifisi.
Usipige kelele. Fika Ifisi kwa maelekezo ya baba. Baba amkute mtoto Ifisi. Na mama wengi leo mmeingia kwenye msongo, mmeingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuingilia majukumu ya watu. Mama tulia, kuwa mama. Sauda umenipata. Hiyo ni jukumu la nani? Daudi. Haleluya. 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 Naomba niongee na Daudi. Daudi, hawa ni viumbe vidhaifu. Biblia imesema ukitaka kupigana, tafuta janamume moja mtaani lenye nguvu, pigana nalo mama akishuhudia, ili mama amini ya kwamba siku akivamiwa ana kidume ndani. Mwanamume unapigana na mwanamke, una akili timamu wewe? Hivi nikuulize mwanaume, ukishapiga mke wako unapata sifa gani? Tafuta janamume lenye nguvu mtaani nipige, ili waseme ya kwamba wewe ni mwanamume mwenye nguvu. Daudi hawapigagi wanawake. Maisha ya kufaana sio maisha ya kupigana. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke asiye na adabu ikiwa mwanamume unapambana, unasaka hela. Yaani mwanamume ni unatafuta Yesu na hela, Yesu na hela, Yesu na hela. Yaani hata mwanamume akiwa ajabu utamsikia mama anakwambia hivi, hamna shida, huyu mwanamume haeleweki, lakini bora nibaki tu nilee watoto. Ukiona mama anabaki kulea watoto ni kwa sababu baba una hela. Yaani baba hauna hela na bado unasumbua, mama anasubiri nini? Mama anaondoka. Daudi, nakuombea uzisake hela. Hela. Na lengo la kuomba hapa ni ili Bwana abariki kichwa chako kione fursa za uchumi. Kwa wanaume jamani, uchumi ni heshima kwa baba. Baba umetulia tu, unalelewa. Baba unalelewa. Jamani, kichwa kinalelewa, kichwa. Labda kama baba anaumwa, haleluya. Kama anaumwa ni nje ya uwezo wako, ila hili limekaa tu ndani, linavaa tu viatu vimeng'aa nini, matumizi halijui, likiona kuku linapiga nje, halijui kuku zimetoka wapi. Daudi, Mungu akupiganie.
Watu hawa walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Daudi Christopher Nyato na kutwaa wewe Sauda Musa Hassan uwe mke wangu wa halali kwa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote, kwa halali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Rudia hapo kwenye ugonjwa hapo, wanaume tuna matatizo. Utasikia mama yuko wapi? Nimempeleka kwao anaumwa. Na usikubali kurudi. Amesema katika ugonjwa. Usinenda ulisema katika ugonjwa tutakuwa nini? Wote rudia katika ugonjwa. Maana ndio matatizo ya sisi wanaume hapo.
Kwa utajiri na umaskini,
Utajiri sio issue, katika ugonjwa.
katika ugonjwa na katika afya, katika ugonjwa na katika afya, katika ugonjwa na katika afya.
Rudia tena katika ugonjwa. Tena. Yaani Daudi, sikiliza, ikitokea anaumwa kutokea hapa kushuka chini umeapa. Sio naambia mchungaji, najua nimevumilia sana, uliapa. Haleluya. Na kama kuna mwanamume hapa akapeleka mke wake kuugulia nyumbani, nenda kamchukue umuuguze mwenyewe, ni wa kwako. Sio muda wa raha uko naye, kwenye matatizo napelekea wenzako, unaumwa wewe.